Kwa zaidi ya miaka 10, BILLIONEA kutoka Australia Clive Palmer amekuwa na ndoto ya kutengeneza Titanic yenye muonekano kama ile Titanic ambayo ilizama mwaka 1912, ambayo ilikuwa na zaidi ya watu 2200 wakati ipo baharini safarini. BILLIONEA huyo ambaye ana ndoto hiyo ameonekana akilazimisha mpango huo ufanyike, na mpango huo design kama ulikwama kipindi cha corona, pale ambapo meli kubwa zilikuwa zisafiri na watu walikuwa hawaendi bandarini kwa ajili ya kula bata na vitu kama hivyo. Baada ya muda mrefu, BILLIONEA huyo amerudi na ndoto hiyo na kusema ya kwamba itabidi matengenezo ya Titanic hiyo ianze mwaka 2025. Kumbuka kwamba ajali ya Titanic ya kwanza iliyotokea mwaka 1912 ilitokea huku watu 700 wakipona kwenye janga hilo na wengine kupoteza maisha baada ya meli hiyo kugonga mwamba wa barafu ikiwa mbali kidogo na nchi kavu, na muda huo maji yalikuwa ya baridi sana, hivyo binadamu wengi hawakuweza kupona kwenye ajali hiyo kutokana na hali ya hewa, lakini pia urefu wa kina cha bahari hiyo. Wazo la tajiri huyo lilianza mwaka 2012 na baada ya mwaka 2018 kuingia, akakumbusha watu kuhusiana na idea hiyo ambayo alikuwa nayo, na baadhi ya watu wengi walikuwa na hisi ya kwamba inaweza isifanikishe. Wakati wa mazungumzo na waandishi wa habari, BILLIONEA huyo na timu yake waliweza kuwaonyesha watu video isiyopungua dakika 8 ya jinsi Titanic hiyo ya pili itakavyokuwa, ukubwa, urefu, lakini pia vitu ambavyo wataviweka, idadi ya watu ambao watakuwa wanatosha kuingia kwenye meli hiyo mpya ambayo BILLIONEA huyo ana ndoto ya kuitengeneza. Meli hiyo itakuwa na urefu wa mita 269 na pia itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 2345. Tajiri huyo amesema ya kwamba amechoka kukaa sebuleni na kuhesabu pesa zake, hivyo anataka kuzitumia kwa manufaa ya baadhi ya watu ili waweze kutimiza ndoto ambazo zimekuwa haijatimia kwa muda mrefu, kama kuwahi kushuhudia meli hiyo ya Titanic, lakini pia kukamilisha safari ambayo ilitakiwa ikamilike kwenye ile meli ya kwanza bila ya hitilafu yoyote kutokea wakiwa safarini. Tajiri huyo bado hajatoa bei ambayo itamgharimu mtu kuwepo kwenye safari hiyo au ruti ya safari hiyo itakuwaje kutoka nchi hipi kwenda nchi hipi, kama ambavyo ruti ya mara ya kwanza ilivyokuwa inafahamika. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow ili kuwa wa kwanza kupata habari za burudani, maisha na michezo kutoka nje na ndani ya Tanzania.